Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako si mbaya, usiku wako ulikuwa ni wa baraka na pia umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa umeamka ukiwa yani mambo kwako, unaona kwamba umebeba sana, unaona kwamba yani kwako unajiuliza, mimi mwenyewe ni kweli nimeweza na kuamka katika uso wa dunia, lakini itakuwa namna gani? Niko na hii kesi, niko na haya mambo ambayo yananiandama. Yani mwili wangu ni hauna nguvu kamwe, mwili wangu ni huu, si kama vile ambavyo nilikuwa hapo kitambo. Lakini kwa hayo yote unayojishughulisha nayo, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu anakushughulikia pia. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu anakufikiria pia. Na lile ambalo unifurahisha ni kwamba Mwenyezi Mungu yatufikiria mema kila wakati. Hivyo basi tumkabidhi yote ambayo tunayapitia, yote ambayo yanatukera, yote ambayo yanatuumiza, na yeye mwenyewe ataweza na kuyachukua na ataweza kutubariki na wokovu wake kutokana na yale ambayo tunayapitia. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha msaada kwetu sana, kipindi ambacho yani huwa tunakaribia, yani mtumishi wa Mwenyezi Mungu anatufanya tukaweza na kukaribiana na Mwenyezi Mungu wakati ambapo siku inaanza, wakati ambapo tunaanza shughuli za siku, na mtumishi wa Mwenyezi Mungu pia hutuombea ili siku yetu ikawe ni ya baraka. Hivyo basi si ukaribie tu tukaweze na kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini kwamba hii siku itakuwa ni ya baraka. Hii siku kulingana na yote ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu atayanena mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yetu, yote ataweza na kutimia na kutendeka. Karibu tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia siku ingine mpya, siku ya baraka ambayo tunaifurahia zote. Mpendwa mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu mahali popote pale ulipo, unanipata vizuri, unapata runinga hii vizuri. Kwa hivyo ningependa tukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ingine mpya ambayo ametupatia na ametujalia kuwa nayo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sande kwa sababu wewe ni mwema, sande kwa sababu ya uaminifu wako, sande kwa sababu umetufunika kwa nguvu zako, sande kwa sababu umetujalia nguvu mpya Mfalme asubuhi ya leo. Na tunakushukuru kwa sababu ya neema hii, na tunaomba kwako Mfalme tukitubu makosa yetu mbele zako, ili Bwana ukapate kutusamehe na kuomba ili Mwenyezi Mungu ukapate kunena nasi. Nena na moyo wangu, nena na moyo mtazamaji, na utubariki zote Mfalme. Zaidi ya yote ukaibariki runinga hii. Sande Bwana kwa sababu neno lako sasa linapokuja mbele zetu, hakika utaenda kusema nasi na ili tukapate kubarikiwa nawe. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, kama vile tumeweza kuzungumza ama kama vile tuliweza kujifundisha jana habari ya ibada, ni habari ambayo sasa ama ni ujumbe ambao tunaendelea na kuangalia, na tukaona ya kwamba ibada lazima itoke ndani ya moyo ili ikumbalike na Mwenyezi Mungu. Na pale tukaangalia na tukaona mambo mengi hasa ambayo yanahusu ibada. Na tunapounganisha jambo hili la ibada ni kwamba ukiangalia Zaburi wa 50, wa 150 ni jambo ambalo ama ni zaburi ambayo inaongea kuhusu sifa kila wakati. Na siku ya leo wakati unapoingia katika sifa basi ama katika ibada, sifa zinakuwa ni kama mlango wa kukuelekeza pale. Na nasema ya kwamba when you think of praising, you think of medicine. Wakati ambao unawaza kuhusu mambo ya sifa, kuwa na wimbo, wengi hasa wameingia katika zile nyimbo ambazo tunasema ni praise and worship songs, Na katika vikundi nyingi katika makanisa kukawa na praise and worship teams ambazo kazi yake zinaongoza katika nyimbo na vile vile zinaongoza katika maombi, hasa katika kuombea kanisa. Naweza kusema ya kwamba they are intercessors ama intercessory teams, na katika hayo yote zinatuleta katika ule uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia in the book of James chapter number 5, kitabu cha Yakobo, kitabu cha waraka wa Yakobo mlango ule wa 5, ukiangalia mstari ule wa kuanzia mstari wa 13, ukiangalia kwenye mstari ule wa 13 unaona pale kuna mambo ambayo yameorodheshwa pale, na unaona ya kwamba aliye na furaha anaweza kuingia ama kusifu, aimbe nyimbo za sifa kuanzia verse number 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka, tunaambiwa na aimbe zaburi. Kwa hivyo nyimbo zinatusongeza ama zinatuleta karibu na Mungu na zinaonyesha ya kwamba tunafurahia mapenzi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. And therefore ndio maana tumesema ya kwamba wakati ambao unafikiria kuhusu sifa, unafikiria kuhusu dawa ya moyo. Na tunasema ya kwamba unapofikiria habari hii ya praising na unapata ama unafikiria habari ya medicine ama tiba katika moyo wangu. Maana mwimbaji moyo ukiwa una mangumu ama ukiwa una uzito, anaweza kuuponya kupitia kwa nyimbo. Na ndio maana ukiangalia zaburi nyingi mtumishi wa Mungu aliziweza kuzitunga wakati alikuwa katika mambo mazito, na akaweza kuzileta vizuri na akazileta kupitia kwa wimbo. Na tunasema nini siku ya leo? When praise is coming from your heart, it heals and connects your prayers with the heavenly spirit. Yaani wakati ambao unatoa zile nyimbo, zile sifa, ukizielekeza katika ibada, zinaunganisha moyo wako na ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho unapopata upenyo, unapopenetrate katika maisha yako, unapokuunganisha, it's like a network katika ibada. Na unapopenya basi unapata ya kwamba kuna sauti ya kifalme ama kuna sauti ya ufalme wa mbinguni inaanza kwa kukuongelesha. Na ndio maana unasikia watu wanasema ni wewe, ni wewe Bwana, kwa sababu ile sauti imepata upenyo na ikaingia. Yaani wanaanza kumuinua Bwana, na hiyo ibada inaanza kuingia katika moyo wako, na inapoingia pale inaanza sasa kufungua mawazo yako, unaanza kuyaelekeza katika mbingu, unaanza kuyaelekeza na kuangalia uumbaji wa Bwana, unaanza kuyaelekeza kuangalia mambo mengi ambayo Bwana amekutendea, na pale pale nayo mbingu inaanza kufurahia, ama Mungu anaanza kufurahia huduma hiyo yako, na anaingia akubariki. Na ndio maana sasa unapata, na sasa anaanza kukuongelesha na kukuonyesha mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya na yaweze kuwa na utukufu katika maisha yako. And then tunasema ya kwamba praising means the love and the inner recognition of God. Hii mambo ya kwenda katika kuingia Kusifu, kumshukuru Mungu kwa njia ya nyimbo. Unapoelekeza katika ibada, inaonyesha vile unavyompenda Bwana na vile kupitia kwa inner person, yule mtu wako wa ndani, vile anavyomtambua Mwenyezi Mungu. As then we say, praise invites the presence of God, because according to Psalms, God dwells in praise. According to Psalms 22 and verse number 3, Mungu anakaa mahali ambapo kuna sifa, na unapofanya yale, ibada ya kweli inakuwa ndani yako. And then tunasema there are benefits, ama kunazo faida ambazo zinapatikana kwa praise and worship. Na faida ya kwanza, number one, tunasema inapatia nguvu imani yako. It strengthens our faith. According to Romans chapter number 4 and verse number 20. Romans chapter number 4 and verse number 20. Tunapoenda kusoma Warumi mlango ule wa 4, Warumi mlango wa 4 na mstari ule wa 20. Warumi mlango wa 4 na mstari ule wa 20, nao unasema hivi: lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema nini? Katika kule kumtukuza Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba kuna kule kuamini, na vile vile Biblia inasema ya kwamba kuna kutiwa nguvu katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. And that's why we say praise in worship strengthens our faith. Na kwa sababu ya hayo, na sisi tunajua ya kwamba since our faith is in God, ama wakati imani yetu imekuwa based ndani ya Mungu, tunasema our main agenda ni kwamba tuliumbwa na Mungu ili tuweze kumwabudu. Tuliumbwa na Mungu ili tuweze kumwabudu. Na hii inanionyesha nini? Sifa zinatuleta karibu sana na zinatupatia nafasi ya kwanza ya kumtambua Mwenyezi Mungu katika ibada, kwa sababu sifa zimewekwa ama zinatengeneza uhusiano kamili na zinamleta ama zinashusha Roho wa Bwana haraka sana. Na zinapomshusha Roho wa Bwana haraka sana, anapoingia katika maisha yetu, then inamaanisha ya kwamba ibada, shetani ana nguvu na uweza katika ile ibada. Kwa hivyo Bwana akusaidie sana unapohisi ya kwamba unastahili kuingia katika sifa, patia moyo wako, nafsi yako huo wakati, ili Bwana akakuongoze. Bwana atubariki na alibariki neno lake, na tutaendelea kutoka pale na benefits za ibada, na Bwana ataenda kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako ambalo linatuongoza katika sifa, ambalo linatuongoza katika kufahamu mapenzi yako, ambalo linatuongoza Bwana katika kujileta karibu na wewe kupitia kwa sifa. Asante Bwana kwa sababu tumeangalia faida moja ya sifa katika ibada, na tukaona ya kwamba faida moja ya sifa katika ibada inaweza ama linaweka mizizi dhambiti katika maisha yetu ama katika imani yetu. Na tunaomba kwako Mwenyezi Mungu, tunapokufanyia ibada zetu kwa njia ya sifa, Bwana ukapate kutubariki. Asante kwa sababu wewe ni mwema, na katika yote Bwana neema yako itapata kututosha. Bariki mtazamaji na siku yote utuongoze kufikia uzima wako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Tumeweza na kujua kwamba tutaweza na kuendelea na kuangalia vile ambavyo yani inamaanisha ama faida za kusifu na kuabudu, na tumeweza na kuona kwamba mwanzo inaimarisha imani yetu.
Kusifu na kuabudu, faida moja, inaimarisha imani yetu. Wakati ambapo tunasifu na kuabudu Mwenyezi Mungu, huwa inaonyeshana kwamba imani yetu imeweza na kusimama imara, tumeweza na kumsimamia Mwenyezi Mungu. Imani yetu iko mahali pengine popote pale. Hivyo basi Mwenyezi Mungu tuangalia na utuangazia hata kutoka ndani ya roho zetu na kuona kwamba huyu ambaye ameweza na kujipeana hivi, huyu ambaye ameweza na kusifu hivi, huyu ambaye ameweza na kuabudu hivi, kweli kabisa imani yake iko kwangu. Imani yake sio ya kuyumbayumba. Na hapo Mwenyezi Mungu huchukua hatua na kuweza na kukubariki na kile ambacho ulikuwa unakitaka kutoka kwake, kukubariki ama kuyajibu hata maombi yetu. Maana ameweza na kutazama na kuona kwamba huyu vile ambavyo anasifu, vile ambavyo anaabudu, matumaini yake yote yako kwangu. So kusifu na kuabudu huimarisha imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Pastor, tumeshukuru sana. Ni kweli kabisa unaendelea na kutuinua kiroho, ni kweli kabisa unaendelea na kutufunza mengi yale ambayo huwa yanafaa wakati ambapo tunaabudu. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu na atembee pamoja nawe, na Mungu akabariki chochote kile ambacho yani utakishika, kile ambacho utakifanya kwa siku ya leo. Bye bye.